الإسلام فجزاهم الله عن الإسلام خيرا. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ويقول أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ولقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, na baada ya kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal. Mwezi wa Rabiul Awwal ni mwezi ambao unatofautiana na miezi mingine kwa sababu ya kuzaliwa ndani ya mwezi huu kiumbe ambaye ni bora kuliko viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuzaliwa kiumbe ambaye ana nafasi ya juu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuzaliwa kiumbe ambaye ni mbora wa walimwengu wote kwa ujumla. Kwa ni mwezi mtukufu, ni mwezi wenye hadhi na mwezi wenye heshima. Kwa hiyo leo tukiwa katika tarehe 5 ya mwezi huu wa Rabiul Awwal na tukiwa tumebakisha masiku kadhaa ya kuweza kufikia siku hasa aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunatoa pongezi zetu za dhati kabisa na hongera zetu za dhati kabisa, kwanza kabisa kwa Maulana sahibul asri wa zaman arwahuna liturabi maqdamihi alfida, lakini pili kwa maulamaa wetu wote, na tatu kwa wafuasi wote wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana jawanibu nyingi sana za kuongelewa, ana sekta nyingi sana za kuongelewa. Yeye kama yeye ni madrasa, yeye kama yeye ni chuo. Unaweza ukamsoma katika sekta moja ndogo sana kwa muda mrefu sana. Unaweza ukamsoma katika kipengele cha akhlaki ukachukua muda mrefu sana. Mtume katika akhlaki alikuwa ni nani? Unaweza ukamsoma katika hakika wake na uhalisia wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule uhalisia wake ni nani na ana nafasi ipi? Zinatuambia riwayat kwamba ya Jabir, awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyika, kwamba kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokiumba ni nuru ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hapo utaona riwayati zingine zikisema kwamba kuntu nabiyan wa Adamu baina almai wa tin, nilikuwa mtume Adam alayhi salam akiwa bado hajaumbwa, nilikuwa mtume. Alhaqiqatu almuhammadiyya. Kwa hiyo kwa upande huu wa uhalisia na uhakika wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Nao huu ni upande ambao unahitaji maelezo mengi na marefu, lakini unaweza kumwongea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nasabu yake, nasaba yake, ni alizaliwa lini, ni nani, ni mtoto wa nani, mjukuu wa nani, mama yake nani, baba yake nani, wazazi wake walikuwaje, watakallubaka fi sajidin. Hii yote ni bahthi ambayo unaweza ukaiongelea kuhusiana na Bwana Mtume katika nasaba yake. Na kwa kuwa tuko mwanzoni hasa mwa mwezi wa Rabiul Awwal, na naamini kwamba kwenye kilele cha maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwepo waongeaji na watabainisha hizi jawanibu zote, watazieleza kwa upana na ufasaha zaidi. Sisi tunataka tumuongee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa moja tu, kwamba ni rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Al-Anbiya aya ya 107 anasema bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwamba sisi hatujakutuma wewe Mtume Muhammad isipokuwa uwe ni rahma kwa walimwengu wote, rahmatan lilalamin. Na utaona Qur'ani tukufu ikieleza sifa hii ya rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa walimwengu wengine wote, ni kama vile ikionyesha kwamba hana kazi nyingine, hana jukumu lingine, hana nafasi nyingine zaidi ya kuwa ni rahmatan lilalamin. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wanasema watu wa lugha, inapokuja nafyu na ithbat zinafidisha hasri, kwa maana kwamba wama arsalnaka ni nafyu, hatujakutuma illa rahmatan lilalamin, ithbat kwa maana kwamba tumekutuma, lengo ni moja tu, uwe rahmatan lilalamin. Na taban kama tunavyofahamu, Qur'ani haitafsiriki aya moja peke yake. Al-Qur'an yufassiru ba'dahu ba'd, inatafsiri aya kwa aya zinatafsiriana. Lakini kwa kuwa kipengele chetu sisi ni rahmatan lilalamin, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe kuwa yeye ni rehma kwa viumbe wote. Jukumu la utume, jukumu la akhlaqi, jukumu la kitu gani, jukumu la kitu gani, vyote hivyo fi mahali, lakini hapa ni rahmatan lilalamin. Ewe Rasulullah, wewe ni rahma kwa walimwengu. Lakini katika mwendelezo huo huo wa rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Fath, katika surati Al-Fath anasema aya ya 29, anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna shaka. Kama ulikuwa na shaka kuhusiana na utume wa Bwana Mtume, basi ondoa shaka. Qur'ani imekuthibitishia kwamba Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Halafu inaongeza walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, wale ambao wako pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wako kitu kimoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashiddau 'ala al-kuffar, ni wakali mno kwa makafiri, ruhamau bainahum, baina yao wenyewe wanahurumiana. Na hapa utaona kwamba kumbe rahma haitakiwe iwe ni shamil vyovyote itakavyokuwa, la, ina mawazini zake na vipimo vyake. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Kwa hiyo rahma ili kushamili, ili ukupate, ni lazima uwe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa fi mukabili rasul, ukiwa mkabala na Bwana Mtume, si katika wafuasi wa Bwana Mtume, rahma katika aya hii haikushamili, unaingia katika ashiddau ala al-kuffar. Sasa utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wale walioamini na wale ambao wako na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wako naye katika kila kitu, biduni istithna, wako na Mtume katika kila kitu, kwa maana kwamba Mtume akisema ndo amesema, akiamrisha ameamrisha, hawakinzani na amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa wana sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ashidau ala al-kufar, wanapokutana na makafiri wanakuwa ni wakali, hawana mzaha. Na kukinzana kwao na makafiri ni kwa sababu watu hawa hawastahiki rahma, hawastahiki rahma. Lakini ruhamau bainahum, sifa yao ya pili, wanahurumiana, wanahurumiana wao kwa wao, ambapo utaona leo katika maisha yetu ya kawaida sifa ya ruhamau bainahum imetoweka, imetoweka. Ni wangapi ambao sifa ya ruhamau bainahum wanaifanya kati yao na makafiri, ambayo ilikuwa ni sifa kati ya waumini baina yao, lakini imebadilika kuwa ruhamau bainahum, kati yao na makafiri. Soma historia ya sasa hivi ambayo inaendelea katika ulimwengu huu, matatizo mbalimbali ambayo yanaendelea katika sehemu za Waislamu na dhulma inaendelea kwa Waislamu, lakini wale Waislamu wenzao wako wapi katika kuwanusuru? Wako wapi katika kuwatetea? Hakuna. Ila ruhamau bainahum hakuna tena. Zaidi ya hapo, utaona kwamba la kusikitisha zaidi na la kuhuzunisha zaidi, mpaka hata wengine wanapojitolea kuwasaidia baadhi ya Waislamu na waumini wanaodhulumiwa, bado Waislamu wengine wanasimama mkabala na kuhakikisha ule msaada kuwafikia Waislamu wenzao. Sifa ya ruhamau bainahum imepotea. Lakini akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarahum ruk'an sujada, hawa ambao ni mtume na wale ambao wako pamoja naye siku zote utawaona rukaan sujada, utawaona wakirukuu, wakisujudu. Hizi ni sifa muhimu sana, wakirukuu, wakisujudu, wakifanya ibada. Kufanya kwao kote huko lengo ni nini? Anasema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Lengo la kufanya haya yote Kuwa ashidau ala al-kufari, kuwa ruhamau bainahum, kuwa tarahum ruk'an sujadan. Lengo ni nini? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Lengo ni kutaka fadhila za Mwenyezi Mungu na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utaona kwamba sifa hizi na kuelezwa katika aya hizi ni mafunzo kwetu sisi, ni mafunzo kwa waumini katika zama zote. Sio kwamba hii ni sifa au ni mambo ambayo yanatakiwa afanye mtume na wale waliokuwa naye kipindi kile tu basi, la. Hii ni sifa ambayo ni endelevu, sifa ambayo inaendelea kwa kila ambaye anamkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana anaingia katika nini? Walladhina ma'ahu, wale ambao wako na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima arejee hesabu zake na kuangalia kwamba je, mimi kama Muislamu, kama ninayedai kwamba niko na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipo katika ile ashidau ala al-kufari, nipo katika ile ruhamau bainahum? Muislamu mwenzangu, jirani yangu muumini, je, namhurumia? Kwa sababu rahma tunaposema haihusiani tu na watu fulani, la, tuanze sisi wenyewe katika majumba yetu, katika marakizi zetu, katika misikiti yetu, katika hafalati zetu, katika kila sehemu mnapokutana, kuwa ni katika wale ambao walladhina ma'ahu, inabidi wahakikishe kwamba ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum. Rahma lazima ienee baina yetu, huruma lazima ienee baina yetu. Na kuenea kwa huruma baina yetu ni pale ambapo mwenzako ana shida, ana tatizo, lazima likuguse wewe kama mume, lazima likuguse. Wakati mwingine linakugusa hata kama hauna chochote cha kumsaidia, lakini kitendo cha kwamba unaumia kwa sababu ya tatizo la ndugu yako ni katika wale ambao ruhamau baina. Kwa haya ni maisha ambayo inabidi tuyaishi sisi katika zama hizi za leo, sio maisha yaliyoisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba yakaishia kule, la, inabidi na leo tuendelee kuyaishi. Swali la msingi na swali muhimu sana ambalo tunaweza kujiuliza na naamini pia wengi wanaweza kuliuliza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hii imeelezwa kama mafuhumu ya wazi, mafuhumu na ni habari tunaelezwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa ulimwengu. Tumepokea taarifa, tumeielewa, lakini swali linabaki kwamba ni rahma kwa ulimwengu kivipi? Na ni zipi mawarid na ni zipi sekta ambazo tunaweza kuzihisi kabisa kila mtu kwa nafasi yake kwamba hapa ni rahma, Bwana Mtume ni rahma katika ulimwengu wetu. Ni mawaridi zipi? Ni sehemu zipi? Siku zote tunasema kwamba authaq masdar, kitabu cha ukweli zaidi, kitabu kisichokuwa na shaka katika kutambulisha na kufahamisha maarifa ya binadamu ni kitabu cha Qur'ani tukufu, Al-Qur'anul Karim. Qur'ani tukufu kila inachokieleza ni kitu sahihi na ni sahihi kwa asilimia zote, la yakbalu shak, hakuna shaka ndani yake. Kwa nini?
Kwa sababu aliyeteremsha Qur'ani ndiye aliyemuumba mwanadamu, ndiye aliyeumba viumbe wote, na yeye ndiye anayewatambua wanadamu kuliko anavyojitambua wenyewe. Maarifa yako ya nafsi yako unavyojitambua, Mwenyezi Mungu anakutambua zaidi ya unavyojitambua wewe, kwa sababu yeye ndio Khaliquka, ndiye aliyekuumba. Sasa tunapoiuliza Qur'ani tukufu, Qur'ani imethibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma kwa walimwengu. Sema ni rahma kivipi? Kitu gani ambacho anakifanya ambacho sisi tunahisi kwamba ni rahma kwetu sisi? Qur'ani ikaeleza nukta kadhaa, lakini nukta moja ambayo mimi nitapenda nitaje ni aya inayosema kwamba wama kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula, kwamba sisi hatuwezi kuwaadhibu wanadamu mpaka tumtume nani? Mtume. Lakini katika aya nyingine akasema kwamba wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Moja ya masadiki na moja ya maeneo ambayo tunahisi wazi wazi rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uwepo wetu sisi. Mungu anathibitisha, anasema kwamba moja ya zile masadiki wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ni kwamba wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, kwa maana kwamba kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwepo baina yetu, au la, kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwepo ndani yetu, sababu tafsiri ziko za aina mbili, wa anta fihim kwa maana wa anta ma'ahum, halafu wa anta fihim kwa maana kwamba ukiwa ndani ya hao wanadamu, ukiwa ndani ya nyoyo zao, ukiwa ndani ya jamii zao, ukiwa ndani ya uwepo wao. Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu ili hali wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam upo pamoja nao, hawezi kuadhibu. Na ukisoma historia wallahi utagundua kwamba Bwana Mtume rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin, wallahi alazim. Soma historia ya Nabiullahi Nuh, Nabiullahi Lut, afwan, Nabiullahi Lut na watu wake. Kwa kosa gani waliangamizwa? Ni kosa dogo sana, sio? Ambalo leo katika jamii yetu, katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam linafanyika, sio? Linafanyika. Kile kile kilichokuwa ni sababu ya umma wa Nabiullahi Lut kuangamizwa leo kinafanyika, lakini wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, hatuangamizwi ni kwa sababu mtume yupo pamoja na sisi. Nabiullahi Nuh ala nabiyina wa alihi wa alayhi afdhal salatu wassalam, kilichopelekea umma wake kuangamizwa ni kosa dogo sana. Tukisema kosa dogo hatuna maana kwamba ni dhambi ndogo, la, tunakusudia ni kosa dogo ukilinganisha na yanayotokea leo. Yanayotokea leo ni yale yaliyokuwepo na zaidi, lakini pamoja na hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuadhibu. Kwa nini? Wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Kaumu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomfanyia vitimbi vya kila aina, vitimbi vya kila aina, mpaka anafikia marhala Anasema kwamba ma udhiya nabiyun mithla ma udhit, hakuna mtume aliyepata maudhi kama alivyoudhiwa. Hakuna, hakuna. Ukiona kwamba Nabiullahi Nuh baada ya kuwalingania watu wake kwa muda mrefu, lakini hawamsikilizi, hawamtii, inafikia hatua anawaombea dua mbaya, innaka intadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Nabiullahi Nuh anamwambia Mwenyezi Mungu, hawa ukiwaacha wataendelea kupoteza tu watu, wataendelea kupoteza watu. Lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati ambapo anapatiwa maudhi mbalimbali na watu wake, baadhi ya masahaba wakimwambia kwamba kwa nini usiwaombee kwa Mwenyezi Mungu awaangamize? Bwana Mtume anasema ma bu'ithtu la'ana, sijatumwa, sijaletwa kwa ajili ya kuwalaani laani watu, nimetumwa rahmatan lil alamin, nimetumwa niwe rahma kwa walimwengu. Huyo ndo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na utaona sifa hii katika Qur'ani hauwezi kuipata isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabiullahi Adam amepewa sifa, wa allama Adama al-asmaa kullaha, akapewa ilmu. Mitume wengine wakapewa kadha wa kadha wa kadha. Bwana Mtume katika sifa alizopewa ni sifa ya kuwa rahmatan lil alamin, na ni rahma hata kwa Nabiullahi Adam, na ni rahma hata kwa Nabiullahi Ibrahim, abul iman, baba wa imani, ni rahma kwake. Huyo ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa laqad faza almuttaqun. Katika mwendelezo wa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni rahmatan lil alamin, tumetaja sekta mbalimbali, lakini tuisemeshe historia kabla ya kutumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na hali gani? Ndio tutaendelea kufahamu nini au ni katika sekta zipi Bwana Mtume anakuwa ni rahmatan lil alamin. Historia inatueleza kwamba baada ya Waislamu kufanyiwa dhaghat, kufanyiwa madhila, kufanyiwa ujeuri, kufanyiwa dhulma katika ardhi takatifu ya Makka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wahame kutoka Maka waende Habasha, ambayo ni Ethiopia kwa leo. Alipoambia waende kule, anawaambia kwamba kule Habasha kuna mfalme hadhulumiwi mtu mbele ya huyo mfalme, mfalme mwadilifu, nendeni kule. Sasa mahali shahid, sehemu hasa ambayo tunailenga, angalia wafd lile grupu lilipofika katika ardhi ya Habasha baada ya kufuatwa na mushirikina wa Maka na makafiri wa Maka ambao walikuwa wanahitaji watu wale warejee kule Maka ili wakawaadhibu na warejee katika mila zao. Mfalme Baada ya kuelezwa uongo mwingi na wale jamaa, mwisho akamwambia tunaomba tuwasikilize na wenyewe wanasema nini. Anaulizwa Jafaru Tayyar, wama adraka man huwa Jafaru Tayyar. Jafaru Tayyar anauliza, he, mna sera zipi nyinyi? Anasema, anamwambia mfalme kwamba ayuha almalik kunna qauma ahla jahiliya. Kale sifa ya kwanza, tulikuwa ni umma wa kijahilia, na umma wa kijahilia, umma ambao uko katika giza, katika kila kitu. Katika elimu ni giza, katika tamaduni ni giza, katika kila kitu ni giza. Kunna qauma ahla jahiliya na'budu al-asnam, tukiabudu masanamu. Hai wanati al-fawahish, tunafanya mambo maovu, mambo machafu mbalimbali tunayafanya. Wanakulu al-mita, tunakula wanyama ambao hawajachinjwa. Uchafu juu ya uchafu. Leo hata wasiokuwa Waislamu ambao wanajielewa na wastaarabu, ukimpelekea ng'ombe ajallakumullah aliyekufa bila kuchinjwa hadi, lakini wao walikuwa kila wanakulul mita wanaqta'u al-arham, tukikata udugu. Udugu ulikuwa una nafasi kwetu. Kwa kitu kidogo sana udugu unavunjika. Wanusihul jiwar, ujirani pia ulikuwa mbaya, hatulindi haki za jirani, hatuheshimu haki za jirani. Wayakulu alqawiyu minna adhaif, mwenye nguvu kwetu alikuwa akimdhulumu asiye na nguvu. Fakunna ala dhalik hatta ba'atha Allahu azza wa jalla ilaina nabiyyan wa rasulan minna.
Ali Muhammad.
Anasema tumeishi katika mazingira hayo ya kuabudu masanamu, ya kutenda maovu, ya kula maiti, vitu ambavyo havijachinjwa, matatizo mbalimbali yaliyokuwepo ya dhulma, kila mwenye nguvu ndo mwenye haki. Tumeishi katika mazingira haya kwa muda mrefu sana, mpaka alipomtuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hata kama tunakuambia kwamba ni adatul ghaya, kwa maana kwamba haya yote kuabudu masanamu na mengine machafu yote yaliyokuwepo, hata ba'atha Allahu ilaina nabiyan rasulan minna, yalikoma pale ambapo Mwenyezi Mungu alipomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali.
Sasa kwa nini asiwe ni rahmatan lil alamin, ambaye amekuja akakomesha ibadatul asnam, ambaye amekuja akakomesha suul jiwar, ambaye amekuja akakomesha al-aklu al-qawi minna dhaif, kumdhulumu asiyojiweza? Kwa nini asiwe ni rahmatan lil alamin? Na yote haya kayafanya. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumuingize katika nyoyo zetu, tumweke katika vifua vyetu. Tukimweka katika vifua vyetu, madhambi na matatizo ambayo yanajitokeza katika ulimwengu, tutakuwa katika amani na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ali alayhi salam anasema kwamba kulikuwa na amani mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amani ya kwanza ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amani ya pili ni alistighfar. Kwa tumweke Mtume katika nyoyo zetu, lakini pili tuendelee kufanya istighfar kadri tuwezavyo. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo amani ya pili ambayo inasababisha sisi tuwe katika amani na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa